Urusi ni nchi nzuri na viongozi wake ni wastaarabu mno. Kama ulikuwa hujui kuwa Urusi ni nchi nzuri sana na viongozi wake ni wastaarabu sana, wacha nikufahamishe. Huo ndio ukweli. Urusi ndio nchi kubwa kuliko zote duniani. Urusi ni nchi namba 2 kwa ukubwa wa jeshi duniani. Ni nchi ya kwanza kwa kuzalisha gesi duniani na ni nchi ya pili kwa kuzalisha mafuta duniani. Urusi ndio nchi pekee duniani inayopakana na mabara mawili. Yaani upande mmoja wa nchi ipo bara la Asia na upande mwingine wa nchi ipo bara la Ulaya. Lakini pia watu wake wengi wamesoma na wana uwezo mkubwa wa kiuchumi, kiteknolojia na kijeshi. Lakini pamoja na sifa zote hizo, hawajawahi kuwafanyia ubaya wowote wa Afrika. Sasa wewe Mwafrika unaanzaje kuichukia Urusi na kuwapenda NATO wakati wao wamefanya mambo ya hovyo mengi Afrika? Waafrika inabidi kuipenda Urusi kwa sababu zifuatazo. 1. Urusi hajawahi kuchukua watumwa Afrika. 2. Urusi haijawahi kuitawala Afrika kiukoloni. 3. Urusi haijawahi kushiriki Berlin Conference, mkutano wa kuigawa Afrika. Ndio maana hatuna makoloni ya Mrusi ndani ya bara la Afrika. 4. Urusi haijawahi kupora rasilimali za Afrika. 5. Urusi haijawahi kuweka mikataba ya kilaghai na machifu wa Afrika. 6. Urusi haijawahi kupora ardhi ya Afrika au kwa mlowezi wa Afrika kama wale waliopo South Africa, Kenya na wale walionyang'anywa ardhi na Mugabe kule Zimbabwe. 7. Urusi haijawahi kuivamia kijeshi Afrika kama yale majeshi ya NATO nchini Libya. Na hapo Libya, ngoja tuieleze kidogo ujue kumbe unaacha kushabikia malaika, unashabikia manyang'au ambao wameendelea kuifanya Afrika kuwa mahala pabaya pasipotamanika kwa kumuua mzalendo wa kweli aliyekuwa na ndoto ya kuifanya Afrika kuwa mbingu ndogo, lakini wakamnyonga. Kwani ilikuwaje? Kifo cha Kanali Muammar Gaddafi na mpango wake wa Gold Dinar katika harakati za kulikomboa bara la Afrika. Lakini ndugu yake Mwafrika mwenzake aliyezaliwa ughaibuni, yani Barack Obama, kwa kushirikiana na Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa wakati wa utawala wa Obama na muhuni mwenzao rais wa Ufaransa wakati huo Sarkozy, wakayadhulumu maisha mzee wetu Comrade Kanali Muammar Gaddafi kwa kumuua, wakisema huyu dikteta. Sijui Gaddafi aliua watoto wangapi wa Obama mpaka aitwe dikteta. Sijui ni lini Gaddafi alienda kuivamia Marekani na kuua watu. Hatukumbuki ni lini Gaddafi alienda kuivamia Iraq na kumuua Saddam Hussein kama sio Marekani. Sijui ni lini Gaddafi alienda Mashariki ya Kati na kuanza kuua Palestina. Je, ni lini Gaddafi aliwahi kuivamia Ufaransa akaua wazungu? Lakini unakutana na matumbi mvumba, macho fulani hivi, anasema Urusi anakosea sana kuivamia Ukraine. Swali la kujiuliza, je, wakati mzee Gaddafi anavamiwa na Marekani, NATO na Ufaransa mlikuwa wapi kusema hayo? Nakumbuka Umoja wa Mataifa pia ulitilia mkazo kwamba wasimpige risasi, lakini mambo hayakuwa hivyo. Gaddafi akiwa ameteswa, yuko hoi tabani, hatamaniki kabisa, aliwauliza waasi kwamba nimewakosea nini? Ni kitu gani kibaya nimewafanyia? Hayo yalikuwa maneno yake, lakini pia aliwapigia magoti na kuwaomba msamaha kwamba naombeni mnisamehe, msinipige risasi. Hakuna aliyemsikiliza, bali walipuuza na kumcheka, yaani kama vile walikuwa wamekamata nyama porini tayari kwa msosi. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na kila jambo na wakati wake. Muammar Gaddafi alichapwa risasi tumboni, alichapwa risasi kifuani na kichwani. Mwili wake ulikuwa haufai, ulikuwa umejaa damu tupu, ulikuwa unavuja damu kila mahali. Maisha kuna muda hayana maana na kuna muda yana maana pia. Binadamu upendo umepotea, umebaki unyama, visasi vinaendelea kulitafuna bara la Afrika. Bado Afrika na safari ndefu ya kwenda, na aibu sana mataifa mengine ambayo sio ya Kiafrika kuja kutulia kiongozi wa Afrika ni makosa makubwa ambayo Afrika imefanya kuruhusu kiongozi Gaddafi kufa kama kuku, na laana hii iache iendelee kutafuna daima. Umoja wa Afrika ulikuwepo na ilikuwa inaangalia tu. Ni aibu kubwa na hakuna mtu atabaki salama viongozi wasipojirekebisha.
Hata kama Gaddafi alikuwa mbaya, lakini bado hakustahili kufanyiwa vile alivyofanyiwa. Na hakuna kiongozi wa Afrika aliyefungua mdomo kulaani kama sio Paul Kagame peke yake, ukiachilia mbali na Jacob Zuma na Robert Mugabe. Sasa hivi mwenyekiti wa AU Macky Sall amekutana na Rais Putin. Anadai kwamba Putin astopishe vita sababu Afrika itakabiliwa na baa la njaa. Jiulize, ni ardhi ngapi Afrika inayo? Imelima? Kwa nini Afrika itegemee vyakula kutoka nje? Kwa nini Afrika isitegemeane wao kwa wao? Ni maswali ya kujiuliza. Mwenyekiti wa AU Macky Sall, ambaye ni rais wa Senegal, kwenda kuongea maneno haya ya aibu mbele ya Rais Putin. Afrika tuacheni unafiki. Watu wetu wanakufa njaa wakati tuna kila kitu. Tuache wakubwa wachapane, sisi tukae tuangalie show inavyokwenda, tutafute popcorn. Mwisho. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.